بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi ya kitab Talkhisu Sifati Salati Nabi cha al-Allama al-Fakhama Muhaddith al-Asr Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ikiwa kwenye darasa ya jana tumemaliza kuelezea suala zima la kutikisha kidole na kukiangalia, leo tunaingia katika matamshi ya at-tashahhud na dua ambayo inaombwa baada ya at-tashahhud. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema al-Allama al-Albani rahimahullah, sighatu at-tashahhudi, sigha matamshi ya at-tashahhudi, wa-du'a ba'dahu, na dua baada ya at-tashahhud. Mtu anaomba dua gani baada ya kumaliza at-tashahhud? Qala rahimahullah, amesema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 142, anasema watashahudu wajibun, na tashahhud ni wajib. Idha nasiyahu, atakapoisahau, idha nasiyahu, atakapoisahau, sajada sijidatai as-sahwi, atasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau. Yani mtu ametaka alete at-tashahhud kisha akaisahau, basi inampasa yeye alete sijidatu as-sahwi kwa ajili ya kusahau, alete sijida mbili. Anasema watashahudu wajibun, na tashahud ni wajib. Idha nasiyahu, atakaposahau mwenye kuswali, sajada sijidatai as-sahwi, atasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau. Thumma qala, kisha akasema katika masala nambari 143 akasema Wayaqra'uhu sirran, na ataisoma hiyo tashahudi kwa siri, hatotoa sauti katika kuisoma kwake. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema katika masala nambari 144 akasema hivi: wasighatuhu, na matamshi yake hiyo at-tashahhud yanasomwa hivi: attahiyatu lillahi, maamkizi mema ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, wassalawatu, na swala zote, wattayibatu, na mambo mazuri, assalamu ala nabiyyi, amani iwe juu ya nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapo kutizama akakuwekea mabano, kisha akakuwekea nambari namba 1 chini, ukirudi anasema hivi: hadha huwa almashru'u, hii ndio ambayo imewekewa sheria baada wafati nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa thabit, nayo ndio iliyothibiti fi tashahhud ibn Mas'ud, katika tashahhud ya Ibn Mas'ud wa Aisha, na Aisha, wa Ibn Zubayr, na Ibn Zubayr, wa Ibn Abbas radiyallahu anhum, na tashahhud ya Ibn Abbas radiyallahu ziwe juu yao, kwamba alipokufa mtume sallallahu alaihi wasallam anasema assalamu ala nabii, hawasemi assalamu alayka. Anasema Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hii ndiyo ambayo imewekewa sharia kusema hivyo. Na katika hizi hadithi au hizi riwaya zilizokuja kutoka kwa Aisha, Ibn Zubair, kutoka Ibn Abbas, iliyokuwa sahihi zaidi kuliko zote hii riwaya ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, nayo ndio hii riwaya iliyosema assalamu ala nabii, iliyosema hivyo. Kwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sigha ikawa assalamu ala nabii. Naam, anaendelea Sheikh anasema waman shaa tafsila, na yule ambaye atakayetaka upambanuzi, fa alaihi bikitabi, basi ni juu yake akaangalie au akarejea katika kitabu changu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, kile kikubwa chake, kurasa nambari 161, tabaa chapa Maktabatul Maarif birriyadh, akachukua chapa hii. Tunarudi juu kwa akasema assalamu ala nabii, amani iwe juu ya nabii, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah na baraka zake. Assalamu alaina, amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi as-salihin, na juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Kisha kakuwekea nambari hapo na mabano, anakutaka rudi chini, rahimahullah. Anasema chini, wa fi kitabi almadhkur, na katika kitabu changu almadhkur ambacho kimetajwa, siyaghun ukhra, kuna matamshi mengine, kuna sigha nyingine thabita zilizothibiti. Wama dhakartuhu huna, na ile sigha ambayo nimeitaja mimi hapa Albani, asahuha, ndiyo sahihi zaidi kuliko hizo sigha nyingine, ambayo ni hii ya Ibn Mas'ud, ambayo aliposema kwamba hiyo imethibiti katika tashahudi ya Ibn Mas'ud. Katika hadithi hizi zote ilikuwa hadithi ilikuwa sahihi zaidi ni hii ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na zimekuja sigha nyingine katika hii at-tashahhud, amezitaja rahmatullahi ta'ala alayhi katika sifatu salati nabii ile kubwa, kile kile utazikuta. Kwa hiyo zimekuja hizi sigha nyingine, lakini hadithi ilikuwa sahihi zaidi ni hii ya Ibn Mas'ud. Na hii ikhtilafu ni ikhtilafu at-tanawwu, ikhtilafu at-tanawwu. Kifika katika somo la usul al-fiqh tutakuja kuelewa kuna ikhtilafu at-tanawwu na ikhtilafu at-tabad. Zinaelezewa katika hizo katika usul al-fiqh. Hii ni ikhtilafu at-tanawwu. Unaweza kufanya jamu baina sigha hii na hiyo nyingine.
Huu kaileta muda mwingine, ile kule kaileta muda mwingine, haina tatizo. Naam. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 145, anasema wa yusalli ba'dahu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na anaswalia baada yake, na anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada yake, yani baada hiyo ya attahiyatu, akimaliza attahiyatu anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yusalli ba'dahu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada yake. Fayaqulu, anasema Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin, e Allah mswalie Muhammad, wa ala ali Muhammadin, na watu wa Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyomswalia Nabiyullahi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na watu wa Ibrahim, innaka hamidun, haikake wewe Allah subhanahu wa ta'ala hamidun, ndio mnastahiki kuhimidiwa, mwenye kustahiki himdi zote, majidun, uliokuwa mtukufu. Wazni mmoja huenda kukusudiwa ismu maf'ul, au inaweza waznuhu kukusudiwa ismu fa'il. Yote inawezekana, inategemea lefti yake ya maneno ilivyo. Kija wazni kama hivyo hamidun, majidun, fa'ilun, wazni huu fa'ilun, hafidhun. Ukija wazni huu huenda ikakusudiwa ismu maf'ul, jina la mtendwa, au ikakusudiwa ismu fa'il, jina la mtendaji. Sawa eh? Naam. Hapa jina gani litakusudiwa sasa? Hamidun. Ismu fa'il, ahimidiwa Allah subhanahu, ahimidi yeye. Fa'il si mtendaji, ismu fa'il jina la mtenda. Dhahibun, mwenye kwenda, ismu fa'il. Sasa hapa hamidun. Aha. Allah anahimidiwa, nani anamhimidi Allah? Makusudio ni ismu maf'ul. Makusudio ni ismu maf'ul, ndio makusudio. Kwa sababu binadamu hawa waja Allah ndio wenye kumhimidi Allah. Allah yeye angekuwa yeye Allah Taala anahimidi, ingekuwa ndio kwa maana ya ismu fa'il. Lakini waja ndio wanamhimidi Allah. Kwa hii wazni hapa makusudio ni ismu maf'ul. Naam. Na imekuja katika Qur'an mifano mingi. Na ndio maana jana nikakwambieni kwamba yule ambaye atakuwa anasoma Qur'an tafsiri halafu akawa anajua lugha ya Kiarabu anaona raha. Lakini yule ambaye hajui lugha ya Kiarabu asoma Qur'an tafsiri atakuwa anacheza. Innaka hamidun majidun, hakika yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala hamidun, ndio mwenye kuhimidiwa, himdi zote unastahiki wewe, majidun, mtukufu. Allahumma barik ala Muhammadin, Allah subhanahu wa ta'ala barik ala Muhammad, mbariki Muhammad, wa ala ali Muhammad, na juu ya watu wa Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama ilivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na kama alivyobariki watu wa Ibrahim, innaka hamidun majidun, hakika yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala hamidun, ni mwenye kustahiki himdi, majidun, mtukufu. Thumma qala, kisha akasema, masala nambari 146, akasema wa in shi'ta al-ikhtisara, na ukitaka ufupisho. Wa in shi'ta al-ikhtisara, na ukitaka ufupisho, qulta, basi utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, Allah mswalie Muhammad na watu wa Muhammad, wabarik ala Muhammad, na mbariki Muhammad, wa ala ali Muhammad, na watu wa Muhammad, kama sallaita wa barakta ala Ibrahim, kama alivyomswalia na alivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, Na watu wa Ibrahim, innaka hamidun majidun, hakika yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala hamidun, ni mustahiki kuhimidiwa, majidun, mtukufu. Hii akitaka ikhtisar, akiwa hataki kwa urefu, basi atasoma hii, atasoma huu ufupisho aliotaja Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hii pia ikhtilafu tanawwu, kama nilivyokuambia ni nyuma. Inshallah tukishapata vitabu vya fiqh kama vitatu, tutakuja kusoma usulul fiqh japo vitabu viwili au vitatu, tuone raha ile ya fiqh ikoje. Hii ikhtilafu tanawwu pia katika sura ya kwanza na sura ya pili, kwamba hiko kwa urefu kwa ufupisho wametaja ahlul ilmi, kwamba mtu akitaka atasoma hii katika ikhtilafu at-tanawwu. Naam. Huku shekhe nyuma kuna kitu tumekiacha, kitu cha msingi huko. Shekhe aliposema kwamba hii at-tashahhud wajibun, na wale ambaye atakayesahau analeta sijidatu as-sahwi. Sawa? Hapa kuna kitu ambayo tulikitaja, mimi nakumbuka nilikitaja wakati niliposomesha ile risala ya fiqh katika mwaka uliopita, alikuwepo anakumbuka. Sheikh anasema hapo ile sijidatu as-sahwi. Sawa? Sasa hii ni wajibu. Sheikh anasema ile sijidatu as-sahwi, na sala pia ina nguzo. Sasa kuna tofauti katika nguzo na katika wajibu, namna ya kuleta sijidatu sahwi. Na anatuambia ukisahau wajibu sijidatu sahwi unaileta wapi? Ukisahau nguzo unaileta wapi? Ha? Naam.
Wajibu kabla salam.
Naam.
Rukni baada salam.
Naam, jazakallahu khairan. Ukisahau wajibu unaileta kabla ya salamu, ukisahau nguzo unaileta baada ya salamu. Watu wengi wanachanganya madawa hapo. Tunaendelea. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 147, akasema thumma yatakhayyaru, kisha anachagua fi hadha tashahudi, katika tashahudi hii, min ad-du'a al-waridi, katika dua iliyokuja, ajabahu ilayhi, anayoipenda yeye, fayad'u Allah bihi, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua hiyo. Thumma qala, kisha akasema ar-rak'atu thalitha warabi'a, raka ya tatu na ya nne. Anasema katika masala nambari 148 anasema thumma yukabbiru wujuban, kisha anapiga takbira na kufanya hivyo ni wajibu. Wa sunnatu, na sunna, an yukabbira, alete takbira, wa huwa jalisun, hali ya kuwa yeye amekaa. Lakini hapa kuna maelezo kwa ahlul ilmi, wapo wanaosema kwamba lilokuwa bora imamu akiswalisha asilete takbira hali ya kuwa yuko chini, kwa sababu anasema mfano akianza chini takbira huenda maamuma akamtangulia, akafanya musabaka kwa imamu akamtangulia kabla imamu kufika. Wanasema lilokuwa bora alete kati na kati, yani ile amenyanyuka kati na kati au tayari kashafika alete takbira, ili wale maamuma wasipate kumtangulia, sababu kuna maamuma hawaelewi, wasi wote watangulia imamu. Na pia wanasema katika ile jilsatu alistiraha tulisoma jana ile, wanasema katika jilsatu alistiraha imamu mfano anatoka katika sijida anakuja hapa, anasema asilete ile takbira pale mwanzo, pengine maamuma yeye hatoka jilsatul istiraha, atanyanyuka moja kwa moja atamtangulia. Wanasema akae mwanzo jilsatul istiraha, kisha anyanyuke, ima katikati akishafika alete takbira ili maamuma wasipate kumtangulia. Na wapo wale ambao haoni hivyo, wanaona akileta takbira mwanzo hakuna makatazo, lakini wanachoona sema kilichokuwa bora kutokana na hawa maamuma wasije kumtangulia. Hakuna makatazo kama yule ambaye ataleta takbira mwanzo, la, hakuna makatazo, lakini anasema kwamba ili kwa kuhofia hawa maamuma wasije kumtangulia. Kwa yule ambaye ataleta takbira mwanzo hakuna tatizo, na yule ambaye atakayeona kwa kuhofia maamuma asije kumtangulia atafanya hivyo pia sawa. Naam. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 149, akasema wayarfa'u yadayhi ahyanan, na atanyanyua mikono yake baadhi ya wakati, muda mwingine atanyanyua mikono yake. Tulitoa maelezo jana hiyo, haturejei tena, niliambia hajazingatia hiari yake. Qala, akasema masala nambari 150, akasema thumma yanhadhu ila rak'ati thalithati, kisha ananyanyuka kuelekea raka ya tatu, wa hiya rukunun, nayo hiyo rakaa ni nguzo, kallati ba'daha, kama ile ambayo baada yake.
Kisha akasema katika masala nambari 151 akasema wakadhalika yafalu idha arada alqiyama, na hivyo hivyo anafanya atapotaka kusimama, ila rak'ati rabi'a, kuelekea katika raka ya nne. Qala, amesema masala nambari 152 anasema walakinahu, lakini yeye kabla an yanhadha, kabla hajanyanyuka, yastawi qa'idan, anakuwa sawa sawa yeye hali ya kuwa yeye nini, amekaa kitako, ala rijlihi al-yusra, juu ya mguu wake wa kushoto, mu'tadilan, akiwa amenyooka, yuko sawa sawa, hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi, mpaka urejee kila mfupa sehemu yake. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 153 akasema thumma yaqumu mu'tamidan ala yadayhi, kisha anasimama hali ya kuwa mwenye kutegemea mikono yake. Na hilo tumelitolea maelezo jana, swala la kutegemea mikono katika kunyanyuka, haturejei tena. Kama faala fi qiyamihi, kama alivyofanya katika kisimamo chake, ila rak'ati thaniya, katika raka ya pili au kuelekea katika raka ya pili. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 154 anasema thumma yaqra'u, kisha anasoma fi kulli min athalithati warabi'ati, katika kila raka ya tatu na ya nne, surat al-Fatiha, surat al-Fatiha wujuban, na kufanya hivyo ni wajibu. Qala, akasema masala nambari 155 anasema wayudhifu ilaiha ayatan au akthara ahyanan, wayudhifu ilaiha, na anaongezea ayatan, aya nyingine, aya moja nyingine anaongezea, au akthara, au zaidi ya aya moja, ahyanan, muda mwingine, afanye hivyo kila wakati. Na hili tulitolea maelezo, na atatupa tafsiri ya maelezo tuliyotoa nyuma. Tulisemaje swala? Tulisema maelezo yake kwamba anaruhusiwa kuongeza aya au sura nyingine ahyanan, sio kila siku, ahyanan, baadhi ya wakati, katika rakaa mbili au katika swala yenye rakaa nne, zile rakaa mbili za mwisho anaruhusiwa kuongeza hivyo. Na tukasema hataruhusiwa kuongeza hivyo katika rakaa mbili za mwanzo. Kadhalika pia tukasema ahlul ilmi wanasema katika swala ambayo ina rakaa mbili kama swala ya alfajiri na swala ya alfajiri, naam, swala ya alfajiri yeye hatafanya nini? Hatosoma sura nyingine wala aya nyingine. Kadhalika katika rakaa mbili za swala magharibi za mwanzo na rakaa mbili za swala ya isha za mwanzo hatosoma aya nyingine wala sura nyingine, atatosheka na alhamdu. Kisha ahyanan, sio kila siku, ataongezea katika zile rakaa mbili za mwisho ya swala al-isha. Kadhalika katika swala al-isha ataongezea, naam, na katika swala ya magharibi ile rakaa ya mwisho. Umeelewana? Ama swalatu sirriya anafanyaje? Ha? Anasoma? Anasoma?
Sala yeye mwenyewe kama pale.
Ha? Mwenyewe anasoma au sio? Anasoma. Tulitoa maelezo nyuma, wanafunzi tu hatuzingatii, lakini tulitoa maelezo mazuri sana nyuma. Lakini mtu atarejea rekodi basi ipo hiyo, tulielezea kwa upana sana. Thumma qala, kisha akasema alqunutu linnazila, kunuti kwa ajili ya matatizo, wa mahalluhu, na sehemu yake. Kunuti ile ambayo watu wanasoma kwa ajili ya matatizo, kuna janga na kuna balaa, na Muislamu anateswa, ila ghairi dhalik.
Qala, akasema masala nambari 156, anasema wayusannu lahu, na panasuniwa wake yeye, an yaqnuta, alete kunuti, wayad'u lilmuslimin, na awaombee Waislamu, linazilatin nazalat bihim, kwa janga lililowateremkia wao. Kunuti hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba kwa muda wa mwezi kunuti kama hizi za matatizo, kunuti kama hizi za matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba kwa muda wa mwezi. Waislamu wanateswa, Waislamu wameuliwa, anataka kuomba dua, anafanya kunuti. Alifanya kunuti kwa muda wa mwezi. Ndio maana ahlul ilm wanasema sunna ni kufanya kunuti kwenye jambo kama hili kwa muda wa mwezi mmoja tu, kisha watu haiache asiendelee. Ndio sunna. Na kunuti hii ya matatizo basi inatakikana ifanywe kwa katika kila swala. Imekuja hivyo hadithi katika swala zote tano Mtume alifanya. Kadhalika imethibiti hadithi nyingine Mtume alifanya katika swala ya magharibi na alfajiri alifanya. Ama kuihusisha kunuti katika swala moja, swala alfajiri, kama wanaofanya watu kwetu, hii ni bid'a, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaofuata madhhabu ya Shafi'ia ndio msimamo wao. Tena cha ajabu, wanaposahau kunuti wanaenda mpaka sijida tusahau. Sasa kitu ambacho kinaletewa sijida tusahwi, ima inakuwa ni wajibu, inakuwa ni nguzo. Sasa tukiwauliza hii kunuti ya swala alfajiri mnaita hii ni wajibu au ni nguzo? Hakujibu, anaanza kimya. Sasa inakuwaje ile sijida tusahwi? Lakini ndio vile kwamba watu wanakuwa na taklidul a'ma. Wao shekhe wao akishasema kasema, akikosea hajakosea wewe twende. Ni kweli al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye alikuwa na msimamo wake, analeta kunuti katika swala alfajiri, imethibiti kutoka kwake yeye hilo. Lakini yule ni mujtahid tofauti na wewe. Yule al-Imam Shafi'i yeye alijitahidi katika hili, aliona hadithi kuwa ni sahihi, lakini hadithi kuwa si hadithi sahihi, kwa sababu al-Imam Shafi'i alikuwa sio mtu aliyobenzi katika ilmu al-hadith, zaidi katika fiqh. Kwa wale wanachuoni wenzake waliobenzi katika ilmu al-hadith walimpinga katika hilo kwamba hadithi ni dhaifu. Al-Imam Ahmad, Al-Imam Malik, wote walimpinga katika hilo. Yeye katika dhana yake alifikiri hadithi ni sahihi, lakini hadithi ilikuwa sio sahihi. Hadithi ambayo inasema kwamba Mtume sallam hajaacha kukunuti mpaka alikuwa anafariki dunia. Kwa kama hadithi imesema hivi, basi Mtume alikuwa mpaka katika swala alfajiri. Imam Shafi akaona kwamba aifanye hasa katika swala alfajiri kunuti. Hadithi ni dhaifu, sio sahihi. Na sababu wa udhaifu wake kuna nani katika isnad? Kuna bwana mmoja anaitwa Abu Jaafar Ar-Razi, jina lake anaitwa Isa ibn Mahan, kama hivi. Je, nihakikishe kwamba huyu mtu hadithi imetoka kwa Anas, lakini katika isnadi ya hii hadithi kuna bwana huyu. Huyu bwana huyu ni dhaifu katika hifdhi ya hadithi. Bali Imam Ahmad wakati anamtaja anasema laisa binqawiyin fil hadith, sio mtu qawi. Bali wanachuoni wengine mtaja mtu ni mtu sayyul hifdhi, ni mtu mwenye hifdhi mbaya zaidi. Kwa kuwepo bwana huyu katika hii isnadi ya hadithi, wanachuoni hadithi yake idhoofisha, kwa sababu hadithi ni dhaifu. Na katika masharti ya hadithi iliyokuwa sahihi lazima tamu dhabt, lazima kwamba ile hifdhi yake ile mtu iko sawa sawa. Lakini watu wa bid'a siku zote Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima ilmu alhadith. Yaani ukamkuta mtu wa bid'a anajua fani ya hadithi, wachache sana katika hao. Wengi wao wanajiokotea tu, hajui hadithi sahihi wala dhaifu, anakwenda. Kwa hiyo kuleta kunuti katika sala alfajiri kaihusisha maalum katika sala alfajiri, hii ni bid'a, hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 157, anasema wa mahalluhu, na sehemu yake hiyo kunuti inayoletwa, kunuti ya matatizo hiyo, hatuzungumzi kunuti ya witri, kunuti ya matatizo. Anasema idha qala, atakaposema baada rukui, baada ya rukuu, rabbana lakal hamdu. Hiyo sigha nyingine, ukitaka unasema rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu, zote sigha hizo zimekuja na zote zinafaa. Kule kaitumia walakal hamdu, hapa Sheikh Saif katumia rabbana lakal hamdu. Naam.
Thumma qala, kisha akasema masala nambari 158 anasema walaysa lahu du'aun ratibun, na hakuna dua ratib, hakuna dua maalumu ambayo imewekwa katika hii kunuti. Ile dua ambayo itakuwa ina mnasaba wa lile janga ndio dua inayoombwa. Sasa hapa maajabu, baadhi ya watu latokea janga nchini, dua anaenda kuomba ile dua ya witri. Sasa ina mahusiano gani? Janga limetokea kama watu kama kipindi cha corona, maradhi ya corona hapa yameteremka, mtu anaomba ile Allahumma hadina fi man hadait. Sasa ina mahusiano gani na hii janga la corona? Kuna mtu watu wanashinda kutofautisha. Maimamu wengi mtu anaomba dua ile, omba hili janga basi, haombi, anaomba dua ile ya kunuti ya witri. Allahu musta'an. Kwa hakuna dua maalumu, ataomba ile dua ambayo ina mnasaba na lile janga, ndo ataiomba katika hii kunuti ya matatizo. Sheikh anasema wa innama yad'u fihi, na kwa hakika anaomba ndani yake bima yatanasabu ma'a nazila, kwa kile ambacho, kwa ile dua ambayo inanasibiana na lile janga liloteremka. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 159 anasema wa yarfa'u yadayhi fi hadha ad-du'ai, na ananyanyua mikono yake katika dua hii. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 160 anasema wayajharu bihi, na anadhihirisha hiyo kunuti, anaitaja kwa sauti, anaisoma kwa sauti. Idha kana imama, anapokuwa imamu anatoa sauti. Qala, akasema masala nambari 161 anasema wayuaminu alayhi man khalfahu, na wanaitikia amin wale ambao wako nyuma yake, maamuma wanaitikia amin. Qala, akasema masala nambari 162 anasema fa idha faragha, atakapomaliza kuomba hiyo kunuti, kabbara wa sajada, ataleta takbira na atasujudu kama kawaida. Hapa shekhe akasema wa mahalluhu idha qala ba'da rukui, kwamba sehemu yake hii kunuti ya matatizo anaisoma baada kutoka katika nini? Katika rukuu. Kunuti ya matatizo haisomwi kabla arrukuu. Ama kunuti ya witri hali mbili zote zinafaa, imethibiti kuisoma kabla ya rukuu na baada ya rukuu. Hii kabla ya rukuu ukiifanya pengine watu wanaweza kuona maajabu, kwa sababu hatutaki kusoma sana tukaelewa fiki upana wake, lakini amelitaja ahlul ilmi kwamba kunuti ya witri inafaa kabla ya kurukuu na baada ya kurukuu, inafaa kuileta. Qala, akasema hiyo ni kunuti ya nazila ya matatizo. Sasa hivi tunaingia kunuti ya witri. Qala rahimahullah, akasema rahimahullah, qunutul witri, kunuti ya witri, wa mahalluhu, na sehemu yake inapoletwa hiyo kunuti ya witri, wa sighatuhu, na matamshi yake. Qala, akasema masala nambari 163 anasema wa amma alqunutu fil witri, ama kunuti katika swala ya witri, fayushra'u ahyanan, inayapana ikiwa sheria baadhi ya wakati, sio kila siku kama wanaofanya watu. Lazima katika witri ulete kunuti, la, sio kila siku. Siku nyingine nitakana imamu aiache, ndio sunna, sio kila siku. Alete baadhi ya siku, siku nyingine aache. Lakini kwetu lazima ulete siku zote, la, khilafu sunna, sio sunna. Thumma qala, kisha akasema, ukisoma vitabu vya Al-Allama Al-Albani lazima unakutana na nondo tu ndani yake, kwa ustahamili tu. Huyu ndo Albani bwana, haachi yani, akapita hivi hivi jambo kisha kaliacha, haachi siku zote. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi 164 anasema wa mahalluhu, na sehemu yake hiyo kunuti ya witri, kabla rukui, kabla ya kurukuu. Sheikh Al-Albani anasema hivi, anasema khilafan, kinyume likunuti nazila, ya kunuti ya nazila ile tulitaja nyuma, ile baada ya kurukuu. Lakini hichi kitabu ni mukhtasar. Sheikh ametaja kabla ya kurukuu, ametaja namna moja, lakini yeye mwenyewe katika kitabu chake kingine ameashiria katika baadhi ya vitabu vyake kwamba pia Baada ya kurukuu inafaa, ameashiria hilo. Hii mukhtasar kataja namna moja tu. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 165 anasema wayad'u fihi, na anaomba ndani yake, bima yati, kwa yale ambayo anaokuja katika hii kunuti ya witri. Anasema Allahumma hdini fi man hadaita, ewe Allah niongoze mimi fi man hadaita, kama wale ambao ulioongoza. Waafini fi man afaita, na Allah subhanahu wa ta'ala unipe afya kama wale ambao uliwapa afya. Watawallani fi man tawallaita, na Allah subhanahu wa ta'ala unisimamie kama wale ambao uliwasimamia. Wabarik li fi man a'taita, na Allah subhanahu wa ta'ala unibariki mimi katika yale ambayo ulionipa. Waqini sharra ma qadaita, na Allah subhanahu wa ta'ala unikinge na shari ya ile ambayo ma qadaita, Allah subhanahu wa ta'ala shari ambayo umehukumia. Waqini, na unikinge, waqini sharra ma qadaita, na unikinge na shari ile ambayo umehukumia. Fa innaka taqdi, kwani kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala wewe ndiyo mwenye kuhukumu. Wala yuqda alaika, na Allah subhanahu wa ta'ala hapahukumiwi kwako wewe. Wa innahu la yadhillu man walaita, na Allah subhanahu wa ta'ala la yadhillu, hadhaliliki, haidhalili, man walaita, yule ambaye uliomtawalisha. Wala yaizzu, wala hawi mwenye izza, mwenye utukufu, man adaita, yule ambaye uliomfanyia uadui. Tabarakta rabbana, umetakasika Mola wetu, wa taalaita. Tabarakta rabbana, umetukuka Mola wetu, wa taalaita, na umetakasika. Wala manja minka illa ilaika, wala hakuna makimbilio au makwepeo illa ilaika, isipokuwa kwako wewe. Hakuna makimbilio isipokuwa kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 166 anasema wa hadha ad-du'a, na dua hii, min ta'limi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yuzadu alayhi, basi pasizidishwe baada ya dua hii, illa salata alayhi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa swala ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatajuzu, basi hilo litafaa, lithubutiha ani sahabati radhiyallahu anhum, kwa kuthibiti hilo kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shekhe hapa anasema fala yuzadu alayhi, basi zidishwe. Yani makusudio ya Shekhe rahmatullahi ta'ala alayhi, basi zidishwe juu ya hii dua. Yani katika hii dua ukaichanganya dua nyingine, hii haifai ukazidisha, tofauti na watu wengine wanavyofanya. Anaweza akaomba dua hii akafika mpaka kati, kisha pale kachomeka dua nyingine, kisha kabisa pengine akaendelea kaimaliza dua hii. La, hii haifai. Lakini ahlul ilm ametaja, anasema ikiwa mtu atazidisha dua nyingine ambayo ina mnasaba na kile anachokiomba, wanasema fala ba'sa bihi, hakuna ubaya katika hilo. Au wanasema akaleta dua nyingine asilete hii katika kunuti ya witri ambayo ina mnasaba, wanasema hakuna ubaya katika hilo. Na hilo limethibiti kutoka kwa Umar radhiallahu anhu, limethibiti kutoka kwa Umar, na huyu ni katika as-salaf as-salih, ni katika wema waliotangulia. Kwa kama tunafuata ufahamu wa salaf, basi na ufahamu wake ni wa wema waliotangulia. Limethibiti hilo kutoka kwa Umar radhiallahu anhu. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 167 anasema thumma yarka'u, kisha na rukuu, wayasjudu asijidataini, na anasujudu sijida mbili, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Shekhe kashaelezea huko, imetangulia kuelezea kaifia ya sujud. Qala rahimahullah, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, Akasema at-tashahhud al-akhir, tashahudi ya mwisho, watawarruk, na kikao chake kile cha at-tawarruk. Qala, amesema masala nambari 168, anasema thumma yaqudu, kisha anakaa litashahhud al-akhiri, kwa at-tashahhud ile ya mwisho, wa kilahuma wajibun, na zote hizo Sheikh anasema ni wajib. Ni na nini? Zote mbili ni wajib, kwa maana Sheikh anamaanisha kile kikao cha at-tashahhud na at-tashahhud yenyewe ndio wajibu. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 169, anasema wayasna'u fihi, na anafanya ndani yake, ndani ya hiyo tashahhud, ma sanaa fi tashahhud al-awwal, kama vile alivyofanya katika tashahhud ya kwanza. Lakini chini hapa masala nambari 170 anasema illa annahu, isipokuwa yeye yajlisu fihi, anakaa ndani yake katika tashahudi hiyo ya mwisho, mutawarrikan, anakaa kikao cha mutawarrik, yufdi biwarkihi alyusra ila al-ardi, linapelekea lile kalio lake la kushoto katika ardhi, wa yukhriju qadamaihi, na anautoa mguu wake wa yukhriju qadamaihi, na anautoa mguu wake min nahiyatin wahidatin, upande mmoja, wayaj'alu al-yusra, na unaujalia mguu wa kushoto tahta saqihi al-yumna, chini ya muundi wake wa kulia. Ustazi tuoneshe kikao cha mutawarrik. Kule tulionyesha iftirash nyuma, sasa hivi mutawarrik katika tashahudi ya mwisho. Aiwa, hii ndio kikao cha al-mutawarrik. Na kapo hapo. Na hapa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja namna moja, lakini zimekuja namna tatu hichi kikao. Hii ni ikhtisar, lakini zimekuja namna tatu. Namna ya kwanza kama hiyo, hii namna kwanza ambayo alitaja Sheikh hapa rahimahullahu ta'ala. Namna ya pili, geuza mguu. Hii namna ya pili pia inafaa. Namna ya tatu, mguu upenyeze hapo katika paja hapo. Inuka upenyeze, inuka ujipange tena upya upenyeze. Na mguu wako unalala hapo, halafu upenyeze sasa unatokeza hivi. Unatokeza unapenyeza. Hii pia imethibiti katika hadithi. Kwa kikao cha mutawarrik kiko namna tatu, ima vile au akitaka anageuza mguu pale analaza hivi, au anapenyeza kama hivi. Yote imethibiti. Hivi vingine vigeni kwetu sisi huku. Lakini ukikaa darasani kama hivi ndio faida yake. Yule ambaye haja darasani hapati faida kama hii, anaswali kimazoea, lakini pia imethibiti kwa namna tatu zote. Weka. Naam, naweza kuondoka, hamna shida. Kisha akasema rahimahullah, masala nambari 171 anasema wayansubu qadamahu al-yumna, na anaunyanyua mguu wake wa kulia. Wayajuzu farshuha ahyanan. Kagusa hapo Sheikh kidogo. Anasema wayansubu qadamahu al-yumna, na anaunyanyua mguu wake wa kulia, kwa maana ule anaupitisha chini kisha au anaunyanyua kulia. Lakini katika masala nambari 172 anasema wayajuzu farshuha ahyanan, na inafaa kuutandika kama vile tulivyoweka. Sio kile kikao cha pili, hebu tena kidogo. Hapa anasema wayansibu qadamahu al-yumna, kao kile utawara. La, kama vile vile hii unyanyue. Tegemea hizi, la, tegemea hizi. Hii wayansibu qadamahu al-yumna. Sawa? Anasema wayajuzu farshuha ahyanan, farshuha ahyanan ndio hiyo. Haya. Kisha akasema masala nambari 173 anasema wayulqimu kaffahu al-yusra, na anakamata kwa kiganja chake cha kushoto, rukbatahu, anakamata goti lake, ya'tamidu alaiha, anategemea juu yake. Anakamata vipi? Twende tuoneshe. Kushoto. Naam. Anakamata hivi.
Kamata, sikamate kama ni kukamata kwa nguvu. Utakana na alafu ule unarudi hapa kama tulivyoelezea jana, huu hapa ndio. Basi anakamata hivyo. Tashahudi ya mwisho na kikao chake ambacho mtu anakaa katika tashahudi ya mwisho. Tumeelewa kikao cha mwisho vipi kinakaliwa na namna zake. Tayib. Hapa kuna masala kidogo ambayo muhimu sana wanayataja ahlul ilmi, au kutokana na khilafu iliyokuwa baina ya wanawachuoni katika jambo hili, nalo kwamba Sheikh hapa rahmatullahi ta'ala alayhi ameelezea atashahudi ya mwisho na kikao chake ambacho mtu anakaa katika tashahudi ya mwisho, tukaona namna anavokana namna zake zilivyokuja. Sasa wengi wetu tumezoea na ndio ilikuwa mashuhuri kwetu sisi huku swala, au wengine wanakuwa wanafanya, lakini zaidi kwa wale ambao wanasoma vile vitabu tulivyozoea ambavyo tunasoma kwetu sisi huku mara nyingi, kwamba tumezoea swala ambayo ina raka mbili mtu anakaa kikao cha aliftirash. Tukaelezea majlis iliyopita, sio jana ujuzi, iftirash nini, tukaelezea hapo. Kwa maana kwa hakai hichi kikao cha kukalia kalio lake hili moja kama katika tashahudi ya mwisho. Kwa katika tashahudi ya kwanza ile ana kikao cha aliftirash, na ananyanyua mguu wake wa kulia kisha mguu wake wa kushoto anautandika kisha anakalia juu yake. Na tashahudi ya mwisho anakaa kikao hichi tulichoelezea hapa, sawa? Anakaa kikao hichi tulichoelezea hapa, namna zake kama hizi zote akizileta tatu zinafaa. Lakini hapa kuna ikhtilaf kwa ahlul ilmi katika kikao cha mwisho. Kuna ikhtilaf kwa ahlul ilmi katika kikao cha mwisho kwamba hichi kikao kinakaliwa wapi katika swala yenye rakaa ngapi. Hii ni ikhtilafu inda ulama. Na ikhtilafu imekuja kwamba wapo wanaosema nao ni Malikia, madhhabu ya Malikia. Madhhabu ya Malikia wao wanasema mtu anakaa kikao hichi anachokaa katika tashahudi al-akhir, tashahudi ya mwisho, anakaa katika raka yoyote, katika raka zote, raka ikiwa na swala ikiwa na raka nne au ikiwa na raka mbili, anasema na kikao hichi cha atawarruk, na wana dalili yao ambao wanastadili nayo, sawa? Kwa anasema ataka kikao hichi ikiwa swala ya raka mbili, ila tashahudi moja ile katika raka mbili ataka kikao hichi, na tashahudi ya mwisho ataka kikao hichi. Hawa Malikia. Na Hanafia wanafuata madhhabu ya Alimamu Abu Hanifa, wao wanasema atakaa iftirash katika swala ambayo ni raka yote ile, ikiwa swala na raka mbili au ikiwa swala na raka nne. Kwa maana ikiwa katika tashahudi al-awwal, tashahudi ya kwanza, atakaa al-iftirash ambacho sio hichi kile kilielezea nafikiri jana, kikao ambacho ananyanyua mguu wake wa kulia wa kushoto anautandika kisha anakalia ile mguu wake kama tulivyozoea kukaa katika tashahudi ya kwanza. Anasema kikao raka swala ikiwa na raka nne au na raka mbili anakaa kikao hichi cha al-iftirash. Hawa Hanafia. Shafiia wao wakenda wakasema kikao hichi kinachokaliwa katika raka ya mwisho au tashahudi ya mwisho katika swala ambayo ina raka tatu na raka nne, wanasema hii inakaliwa fi kulli taslim, katika kila salamu ya mwisho. Kwa maana ikiwa swala ina raka ngapi? Ina raka tatu, sawa? Salamu ya mwisho inakuwa nini? Katika raka ya tatu, mfano swala ya magharibi, salamu ya mwisho mtu anamaliza kuswali anatoka ndani ya swala, inakuwa nini? Katika swala, katika raka ya mwisho katika swala magharibi sina raka tatu, anasema pale nataka kikao kile. Kadhalika katika swala yenye raka nne, mfano swala ya dhuhuri, swala ya alasiri na swala ya isha, huyu ndo atakaa kikao hichi. Hao nani? Shafiia, wanafuata madhhabu ya Imamu Shafi'i, wanasema kikao hichi kinakaliwa katika salamu ya mwisho, wanasema hivyo. Ama Alhanabila wanafuata madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wao wameleta tafsiri, wakasema katika kila swala ambayo ni rakaa mbili mtu atakaa kile kikao cha al-iftirash, Na swala ambayo ni rakaa nne au tatu, katika rakaa ya mwisho ataka kikao hichi cha atawarruk. Hawa ni Mahanabila wanaofuata madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Dalili yao ni hadithi ya Wail ibn Hujr, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafika katika swala ni rakaa mbili, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa hichi kikao cha iftirash. Maana yake wanasema kwamba swala isiyokuwa na rakaa mbili alikuwa akikaa namna nyingine, kwa maana nini? Atawarruk alikuwa akikaa. Na hii ndio sahihi, wallahu a'lam, kwamba swala ni rakaa mbili mtu atakaa kikao cha aliftirash, na swala ni rakaa tatu au rakaa nne, ile rakaa mwisho atakaa kikao cha atawarruk. Hii ndio iliyokuwa kauli sahihi, wallahu a'lam, kwa hadithi ya Wail ibn Hujri, ambayo hadithi imepokea al-Imam an-Nasai bisanadin sahihin, kwa isnadi ilikuwa sahihi, wallahu a'lam. Naam. Qala rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema rahimahullahu ta'ala, anasema wujubu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, wajibu wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wataawudhu min al-arba'i, na kujikinga na yale mambo manne. Qala, akasema masala nambari 174, anasema wayajibu alayhi fi hadha at-tashahhudi, na ni wajibu kwake yeye mwenye kuswali katika tashahudi hii ya mwisho, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad dhakarna fi at-tashahhud al-awwal, na kwa hakika tumetaja katika tashahudi ya kwanza baadha siyaghiha, baadhi ya matamshi yake. Hii tashahudi tumetaja baadhi ya matamshi yake, yametangulia kweli huko. Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 175 anasema wa an yasta'iza billahi, na ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min arba'in, kutokana na mambo manne. Yaqul, anasema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako wewe, min adhabi jahannam, kutokana na adhabu ya moto wa jahannam, wa min adhabi alqabr, na kutokana na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamat, na kutokana na fitna ya uhai na fitna ya mauti, wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal, na kutokana na shari ya masihi ad-dajjal. Kujikinga na dua hii baada ya atashahud, baada tashahud hii ya mwisho, kisha ukajikinga na dua hii. Baadhi ya ahli ilmu wamekwenda akasema jambo hili ni wajibu, jambo hili ni wajibu kufanya hivi, na baadhi yao wakaenda akasema si wajibu. Wanaosema ni wajibu kwa sababu hadithi imekuja, Mtume sallam imekuja katika sigha ya kuamrisha, imesema thumma yasta'idh, sawa, imekuja faliyasta'idh, na imekuja amri na ajikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mambo manne. Kwa anasema dhali imekuja amri, na ukisoma somo la usul fiqh inasema wal amru yaktadi alwujub, amri inahukumia nini? Wajib. Kwa baadhi ya maulama wamesema kujikinga na mambo manne katika swala ni wajib, na baadhi yao wamesema si wajib. Wasahihi si wajib, lakini min wajhi at-ta'kid, min wajhi at-ta'kid. Naam. Hapa katika nambari moja kisha kama bano, ukirudi chini anasema hivi Sheikh, fitnatul mahya, hii fitna ya uhai, hiya ma ya'ribu lilinsani, ni ile ambayo inamtokea mwanadamu fi hayatihi, katika uhai wake, minal iftitani, kutokana na fitna bidunia, fitna za dunia, wa shahwatiha, na matamanio yake, wa fitnatul mamat, na fitna ya umauti, hiya fitnatul qabr, ni fitna ya kaburi, wa sualul malakaini, na suali analoulizwa mja akiingia kaburini na wale malaika wawili. Hii ndio fitna ya mauti. Kisha akasema wa fitnatul masihi dajjal, na fitna ya masihi dajjal, ma yadhharu ala yadayhi min al-khawariqi, ni yale ambayo ni lile ambalo linalodhihiri kwake yeye, min al-khawariqi, kutokana na yale mambo ambayo ni adimu kutokezea.
Katika ada, yani ada ya watu. Mfano akaja mtu hapa sasa hivi, kwa mfano akatokea simba tu, kisha mtu akamwambia simba akataka kumvamia yule, kisha akamwambia simba mche Mola wako, yule simba akaondoka yule. Ni jambo yani adimu kutokea katika ada za watu mtu kama huyu. Au hapa mtu akaja ile hii mbingu akaleta chini, ardhi yake ipeleka juu. Ni jambo adimu kutokezea kwa watu. Kwa fitna yake kutokana na hizi al-khawariq, ya mambo haya ambayo ni adimu kutokezea katika ada ya watu, ndio fitna yake huyu Masihi Dajjal. Kwa hiyo Sheikh anasema fitna huyu Masihi Dajjal, ma yadhharu ala yadayhi, ni yale ambayo au lile ambalo linadhihiri kwake yeye, min al-khawariqi, kutokana na mambo ambayo yanakuwa ni adimu kutekezea katika jamii, allati, mambo ambayo yadhillu biha kathirun minan nasi, watapotea wengi katika watu kwa mambo haya Masihi ad-Dajjal. Wayattabi'unahu, na watamfuata watu huyo Masihi ad-Dajjal, ala da'awahu al-uluhiyya, katika kudai kwake uungu, watu watamfuata ambao watu waovu. Muda bado upo? Upo? Dakika ngapi? Tatu. Naam. Thumma qala, kisha anasema, basi tunamaliza kitabu kimeisha hicho. Thumma qala, kisha akasema, ad-du'a qabla salami, dua kabla kutoa salamu. Kabla ya kutoa salamu pia kuna dua. Ushamaliza at-tahiyatu na kumswalia Mtume na ile kujikinga na mambo manne, pia kuna dua mbele yake, ukitaka unaisoma. Anasema masala nambari 176, anasema Sheikh, thumma yad'u li nafsihi, kisha anajiombea yeye mwenyewe, bima bada lahu, atayoipenda. Thumma yad'u li nafsihi, kisha anaomba dua kujiombea yeye mwenyewe, bima bada lahu, ile dua atayoipenda, mimma thabata fil kitabi wa sunnati, kwa dua zile ambazo zilithibiti katika kitabu na katika sunna. Huwa kathirun tayyibun, nayo ni nyingi zilizokuwa nzuri. Fa in lam yakun indahu shay'un minhu, ikiwa hana katika dua hizo zilizothibiti katika kitabu na sunna, daa bima tayassara lahu, ataomba kwa kadri vile ambavyo itavyomwepesikia yeye, mimma yanfa'uhu fi dinihi au duniyahu, katika yale ambayo yatamnufaisha katika dunia yake au katika dini yake. Kwa maana jambo la kwanza, dua hii ataiomba ile ambayo ilikuja katika kitabu na sunna. Ikiwa hana hiyo, basi ataomba ile dua ambayo ina manufaa na dunia yake au akhira yake. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, at-taslimu wa anwa'uhu, salamu na aina zake za salamu zinavyotolewa. Qala, amesema masala nambari 177, anasema thumma yusallimu an yaminihi, kisha atatoa salamu kuliani kwake, wa huwa rukunun, nayo hiyo ni nguzo, hatta yura bayadhu khaddihi al-ayman, mpaka uonekane weupe wa shavu lake la kulia. Kwa maana anatoa salamu mpaka shavu lake la kulia hili linaonekana. Na sivyo anaofanya baadhi ya watu, anatoa hapa assalamu alaykum, la, anatoa sasa shavu linaonekana hivi, kisha anakuja anatoa shavu linaonekana. Na sio kama anafanya baadhi ya watu, anakuwa na kikomo, anatoa mpaka hapa, alafu anarudi hapa, anatulia, anaangalia, kisha anatoa hapa tena, kisha hapa kija tena anaangalia. Au wengine wana salamu yafika sita, unakuta kwanza anafanya mikono hivi ya kwanza, alafu kichwa ya pili, kisha anakuja hapa ya tatu, kisha anakuja hapa anatulia, darmini hiyo. Yaani kisha anafanya tena hivi na kichwa tena, kisha anakuja hivi, kisha anaangalia tena kwenye darmini yake, kisha huyu hakuna yeye. Mazoea ana tabu sana, tuswali kimazoea, tuswali kielimu. Kwa hiyo Sheikh anasema mpaka huo upe wake wa shavu la kulia uonekana, kwa maana anatoa sasa hivi linaonekana wote waonekana. Thumma qala, kisha akasema masala nambari 178, anasema wa an yasarihi, na kushotoni kwake, hatta yura bayadu khaddihi al-aysar, mpaka uonekane weupe wa shavu lake la kushoto. Pia hivyo hivyo, kwa maana anatoa hivi mpaka unaonekana, na ukuve hivyo mpaka unaonekana. Kisha akasema walau fi salati jinaza, hata kama toka katika swala ya jeneza afanye hivyo hivyo. Qala, akasema Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema masala nambari 179, anasema wayarfa'u al-imamu sautahu, na imamu ananyanyua sauti yake, Bisalami, kwa kutoa salamu, illa fi salati aljinaza, isipokuwa katika swala ya jeneza. Sheikh msimamo wake yeye anaona imamu hanya nini? Hanyanyui sala, hatoi salamu katika swala ya jeneza, hatoi sauti, hainyanyui katika swala ya jeneza. Na haya masala yana tafsiri kidogo, nataka maelezo marefu. Kwa leo tutakiacha hichi kipengele, inshallah darasa inayokuja tutakuja kuelezea hili swala inshallah, maana wachuoni wamesemaje na misimamo yao na ipi kauli ambayo itakuwa ina nguvu biidhnillah katika hili. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, masala nambari 180 akasema wa huwa ala aujuhin, nayo hiyo kutoa salamu hiyo ziko katika namna nyingi, aujuhin ziko katika namna nyingi. Namna zake sasa shekhe anazitaja, anasema al-awwal, namna ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Namna ya kwanza, an yamini, kuliani kwake anatoa hivyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sawa, wa barakatuhu anaimaliza hiyo. An yamini, kuliani kwake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa assalamu alaikum wa rahmatullah an yasarihi. Kisha anatoa assalamu alaikum wa rahmatullah, anaishi hapo kushotoni kwake. Hiyo namna ya kwanza. Kwa maana kulia anatoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ana kushoto anatoa assalamu alaikum wa rahmatullah. Namna ya kwanza hiyo. Athani, namna ya pili, mithluhu, mfano hiyo namna ya kwanza, duna qaulihi, isiyokuwa kauli yake katika hiyo namna ya pili, wa barakatuh, yani anaitoa hiyo barakatuh tu. Sawa eh? Hiyo namna ngapi? Namna ya pili. Kwa maana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa barakatuh kaitoa namna ya pili hiyo. Athalithu, namna ya tatu, assalamu alaikum wa rahmatullah an yaminihi, anatoa hivyo assalamu alaikum wa rahmatullah kuliani kwake, kisha kushotoni kwake anatoa assalamu alaikum an yasari, kisha anatoa assalamu alaikum kushotoni kwake. Kwa maana assalamu alaikum wa rahmatullah kuliani, kushotoni assalamu alaikum kushotoni. Tumeelewana? Imeisha. Thumma qala, kisha akasema arabia, namna ya nne ya kutoa salamu, anasema yusallimu taslimatan wahidatan, anatoa salamu hii moja tu, tilqaa wajhihi, sawa eh? Mbele ya uso wake, salamu alaikum, imeisha. Sawa eh? Anasema yamilu bihi, Sheikh anasema anamili kidogo hivi, ila yaminihi qalilan, sawa eh? Anamili kuliani kwake kidogo, maana assalamu alaikum, hiyo imeisha. Hiyo namna ngapi? Namna nne. Kisha Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi alipomaliza kuelezea swala aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ushahidi, kisha mwisho akasema, anafunga kitabu chake anasema, akhi muslim, ndugu yangu Muislamu, hadha ma tayassara li, hii ndio nilipisikia mimi, min talkhisi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kufupisha, kufanya ufupisho swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muhawilan, hali ya kujaribu, bidhalika hilo, muhawilan bidhalika an uqarribaha ilaika, hali ya kujaribu hilo nikukaribishie wewe hiyo swala, hatta takuna wadihatan ladaika, mpaka hiyo swala iwe wazi kwako wewe, mathila fi dhihnika, iwe ina mfano, mathilatan fi dhihnika, iwe ina mfano katika dhihni yako, katika dhihni yako. Kwa maana ukisoma hichi kitabu wewe unakuja mfano sasa katika akili yako, kama kwamba ile swala unaiona, swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuelezea shekhe, mathilatan fi dhihnika, iwe ya mfano, ina mfano wa swala katika dhihni yako. Wakaannama taraha biainika, na kana kwamba hiyo swala wewe unaiona kwa macho yako. Fa idha anta sallaita nahwa ma wasaftu laka, Sheikh anasema basi ikiwa wewe utaswali mfano nilivyokusifia mimi hii swala katika hichi kitabu, Sheikh anasema min salatihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni arju min Allah ta'ala, hakika mimi Sheikh Albani nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yataqabbalaha minka, aikubali hiyo swala kwako wewe, liannaka bidhalika, kwa sababu wewe kwa hilo takunu kad hakakta Itakuwa wewe umehakikisha fi'lan, kwa kutenda qaula nabii sallallahu alayhi wasallam, umehakikisha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutenda aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnaona mimi naswali. Thumma alayka ba'da dhalika, kisha na juu yako baada ya hilo, an la tansa alihtimama bistihdari qalbik, bistihdari alqalbi. Thumma alayka, kisha ni juu yako baada dhalika, baada hilo, an la tansa alihtimama, usisahau kutilia muhimu, bistihdari alqalbi, kuhudhurisha moyo, walkhushu'i fiha, na khushu' kuhudhurisha ndani ya hiyo swala. Usisahau wewe kutilia muhimu katika kuhudhurisha moyo katika hiyo swala, kadhalika khushu' ya kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo swala. Fa innahu, kwani kwa hakika jambo hilo, huwa alghayatul kubra, basi jambo hilo ndiyo ghayatul kubra, ndiyo mafikio ya juu, min wuqufi al-abdi baina yadi Allah subhanahu wa ta'ala, min wuqufi al-abdi baina yadi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo hilo ni kikomo cha juu kilichokuwa kikubwa katika kusimama mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala yake ikitengenea mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisomo chake kitakuwa ni kizuri na hesabu yake itakuwa nzuri. Ndio maksudi yake Sheikh. Ndio maana hapa akasema fiha, fiha narudi katika hiyo swala. Kwa hiyo Sheikh anasema hicho ni kikomo kilichokuwa cha juu kikubwa kabisa, kutokana na kisimamo cha muda mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, fiha, katika hiyo swala. Wa biqadri ma tahaqqaqa fi nafsik min hadha, na kwa kile kiwango ambacho kimehakikika katika moyo wako kutokana na hili, alladhi, jambo ambalo au swala ambayo wasaftu laka, nimekusifia wewe, min alkhushu'i, kutokana na khushu' walihtidhai, na kutokana na kuwa usawa, bisalatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa swala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamuelewa Sheikh? Hatumuelewi? Maelezo anafunga, tunamuelewa? Wazi? Naam. Kwa hiyo Sheikh anasema wa biqadri ma tahaqqaqa fi nafsika min hadha, na kwa kiwango kile ambacho kimehakikika katika nafsi yako kutokana na hili, alladhi ambalo wasaftu laka, nimekusifia wewe, min alkhushu'i, kutokana na khushu'i, walihtidhai, na kuwa usawa sawa, bisalatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sala yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakunu laka, inakuwa kwako wewe, min athamarati almarjuwa, kutokana na yale matunda, min athamarati, kutokana na yale matunda almarjuwa, ya yenye kutarajiwa, allati ambayo ashara ilaiha rabbuna tabaraka wa taala, ameashiria kwenye matunda hayo Mola wetu subhanahu wa ta'ala biqaulihi, aliposema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza maovu na machafu. Kisha shekhe akahitimisha kitabu chake akasema, wa khitaman, na hitimisho, as'alullaha ta'ala, namuomba Allah mtukufu, an yataqabbala minna salatana, atukubalie sisi swala zetu, wasaira a'malina, na matendo mengine yetu sisi, wayaddakhira lana thawabaha, na Allah subhanahu wa ta'ala naam, wayaddakhira lana thawabaha, na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhie thawabu zake, ila yaumi nalqahu, mpaka siku ambayo tunakutana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaika aya mwishoni akasema, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo itamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayemfuata Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shekha amemaliza kitabu.